Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Absalom Martin. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amepiga marufuku kwa wafanyabiashara kupandisha bei ya saruji nje na makubaliano. Dr. Ashatu ameyasema hayo Julai 25 mwaka 2023 wakati akitoa taarifa ya mwenendo wa bei za bidhaa muhimu nchini kwa mwaka 2022-2023 kuanzia Julai 2022 hadi Juni mwaka 2023 ofisini kwake jijini Dodoma.
Mwaka 2022 Disemba tulipopata fedha ile kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 15,000 nchini, bei ya saruji ilipanda mikoa yote kwa zaidi ya 50% hadi 70%. Ukifika mikoa ya kanda ya Ziwa ilikuwa mbaya zaidi. Baada ya kuona hali ile, serikali ilifanya kazi yake kupitia tume yetu ya ushindani na tukagundua kilichokuwa kinaendelea ilikuwa ni kupangwa kwa bei kutokana na ujenzi huo wa madarasa kwenye shule zetu zote ambayo serikali iliamua kuyajenga kipindi hicho. Baada ya tume yetu ya ushindani kuifanya kazi yake, tuliwaita wenye viwanda vya saruji tukakaa nao chini na bei ikashuka kwenda kwenye uhalisia. So pale ilipanda kutokana na ujenzi ulivyokuwa unaendelea, kwa hiyo mahitaji ilikuwa ni makubwa, viwanda vikaona ndio sehemu ya kuongeza bei. Wenye viwanda waliweza kuwadhibiti wasambazaji wa bidhaa zao za saruji na bei ya saruji ikarudi kwenye uhalisia wake. Lakini kupe mfano wa pili, mwaka 2021 mwezi wa Ramadhani bei ya sukari ilipanda sana nchini. Tulipoona hali ile, serikali pia kupitia tume yetu ya ushindani ilifanya kazi yake vizuri na tukagundua wenye viwanda walikuwa wamekaa wakakubaliana kuongeza bei ya sukari ndani ya taifa letu. Tuliwaita nao tukakaa nao kupitia chama chao cha wenye viwanda vya sukari hapa nchini, na moja ya eneo ambalo mpaka leo bei imekuwa ni himilivu ni eneo la sukari. Sukari yetu haijapanda. Nimetoa mfano wa mwaka 2021 bei ya sukari tuliweza kuidhibiti na ndio maana mnaona haizidi 3,300 tangu tumeanza 2021, 2022 yote, na sasa 2023 tumemaliza nusu mwaka, hakuna sehemu yoyote ambako bei ya sukari imepanda. Hayo ni maeneo ambayo ningependa kukupa tu mfano, yapo na maeneo mengine, lakini tuchukue hayo mawili, eneo la saruji na eneo la sukari kama ambavyo tunaiona. Bei ya saruji imeongezeka ni kwa sababu serikali na wananchi wa Tanzania tumeamua kujenga taifa letu sisi wenyewe. Tumeamua kuleta maendeleo yetu sisi wenyewe kupitia bajeti ya serikali iliyopitishwa mwaka huu, bajeti ya serikali 22, 20, 23, 24, tuliona kulikuwa na ongezeko la excise duty ya shilingi 20 kwenye kila kilo ya sukari. Excise duty ni bei ya mlaji. Kwa hiyo ndio maana tumeona katika bidhaa zote tulizozitaja ni saruji tu ndio bei yake imeongezeka kwa kiwango kile ambacho tulikubaliana kama Watanzania kwamba tuko tayari kuchangia maendeleo ya taifa letu sisi Watanzania, na ndicho kilichotokea kwenye bei hii ya saruji. Nitoe wito wangu kwa sababu wapo pia sio wazalishaji wangu viwandani tunakwenda nao vizuri sana, lakini kwa wasambazaji na wauzaji kule chini rejareja, wapo wanaochukulia advantage hii ya shilingi 20 kwa kila kilo kuongeza zaidi ya hiki ambacho Watanzania tumekubaliana kuchangia. Nitoe wito wangu kwa wafanyabiashara wetu, naomba kama tunaongeza tuiongeze ile tu ambayo Watanzania wamekubaliana kwamba tunakwenda kujenga taifa letu sisi wenyewe, tunaongeza shilingi 20 kwa kilo moja. Hiyo tutahimilika nayo sisi kama serikali. Yeyote atakayeongeza zaidi ya hapo, basi tutachukuliana hatua, kwa sababu hakuna fakta nyingine, hakuna variable nyingine iliyochezeshwa Kwenye mnyororo mzima wa uzalishaji wa saruji zaidi ya hiyo shilingi 20. Kwa yeyote atakayecheza nasi zaidi ya hapo tutashughulika naye. Ndio maana nimesema tangu mwanzo, maafisa biashara wetu katika wilaya zote 185 hapa nchini watakuwa wanapita kila wiki kujiridhisha. Na hiyo kila wiki nimesema mimi, lakini wao wana mpango kazi wao. Anaweza akapita muda wowote, na wewe kwa kuwa kwanza ni wageni hamuwajui, tutashughulika na wale wote watakaocheza na bei ya bidhaa hizi muhimu ndani ya taifa letu. Tuko kwenye soko huria, lakini sio soko huria la kuumiza walaji. Tutakwenda sambamba na wale wote watakaocheza na kutaka kuwaumiza wananchi wetu kwenye bei za bidhaa hizi muhimu. 300. Tuangalie zao la mafuta ya kupikia au bidhaa ya mafuta ya kupikia. Ndugu waandishi wa habari, hadi kufikia Juni 2023, Tanzania ilikuwa na jumla ya viwanda 771 ya kuzalisha mafuta ya kula. Kati ya viwanda hivyo, viwanda 21 ni viwanda vikubwa na vya kati na viwanda 750 ni viwanda vidogo. Aidha, viwanda hivyo vinazalisha tani 205,000 za mafuta, ambapo tani 180,000 ni mafuta ya alizeti na tani 25,000 ni mafuta ya mawese na pamba. Aidha, mahitaji ya mafuta ya kula nchini ni takriban tani 570,000 kwa mwaka. Hivyo tunaagiza tani 365,000 ili kutosheleza mahitaji ya mafuta ya kupikia nchini. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2022 hadi Juni 2023, wastani wa bei ya mafuta ya alizeti ilikuwa shilingi 6,398 kwa lita moja. Hata hivyo, wastani wa bei ya chini ya mafuta ya kupikia ya alizeti ilikuwa ni shilingi 4,542 kwa lita moja, wakati wastani wa bei ya juu ilikuwa ni shilingi 8,396 kwa lita moja ya mafuta. Miezi ya Aprili, Mei na Juni 2023 ilikuwa na bei ya chini ya mafuta ya kupikia ya alizeti kuliko miezi yote kwa shilingi 4,000 kwa lita moja, wakati miezi ya Julai, Agosti na Septemba 2022 ilikuwa na bei ya juu ya shilingi 9,000 kwa lita.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.